Karibu sana mtoto wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Karibu sana. Ningependa nikupe maana ya ndoto yoyote kujirudia rudia. Na hii ni muhimu sana rafiki yangu, kwa sababu kama hautaelewa mtoto wa Mungu maana ya hiki kitu, utajikuta maisha yako yanaharibika na haujui yameanzia wapi kuharibika. Lakini mara nyingi watu wengi maisha yao yanaharibika kwa kupewa taarifa na Mungu, kwa sababu sisi tumefanywa kuwa manabii. Amina. Na Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba hata ruhusu chochote kipite bila kumpa taarifa nabii wake. I mean, kama umebatizwa, wewe uliingizwa katika hilo. Kama umeokoka, wewe uliingizwa katika hilo. Wewe ni nabii. Maana Mungu atakupa taarifa. Lakini bahati nzuri Mungu ni wa rehema sana. Kuna watu waliwapa taarifa kuhusu maisha yao na hawajaokoka kabisa. Sina maana usiokoke. Kama hujaokoka ni vyema ukaokoka. Kuokoka maana yake nini? Kwanza kuokoka ni stages. Kuokoka tafsiri ya kwanza ni kubatizwa. Okay. Lakini tafsiri ya pili ya kuokoka ni pale ambapo unaona exactly kwenye maisha yako kuna mabadiliko. By the way. Okay. So unaweza ukaongozwa sala ya toba lakini bado ukabaki kuwa yule yule. So ili tuseme umeokoka lazima tuone utofauti kwenye wewe mwenyewe angalia nyuma ulivyokuwa na sasa hivi. Je, una kiu ya kumtaka Mungu? Kwa sababu sio swala la sala ya toba tu. Si kama tunaelewana mpaka hapo. Yes. So lazima tuone mabadiliko kwenye maisha yako. Lazima ifike hatua umwamini huyu Mungu na uwe unamkiri ndani yako. Yaani maisha yako ndio yawe kumkiri. Sio kumkiri kwa maneno ukaishia hapo. Maisha yako yawe ni kumkiri huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, lakini kuamini moyoni mwako kuwa alikufa na akafufuka. Because pasipo kumwamini huyu Yesu hakuna chochote ambacho kinatokea. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ndoto yoyote ikiwa inajirudia, maana yake ni taarifa, ni signal, ni alarm. Yaani hiyo ni alarm katika ulimwengu wa roho. Ni alarm inapiga kelele kukukumbusha kwamba nilikupa hii taarifa mwanangu. Kwa nini huchukulii serious? Kwa nini huchukui hatua yoyote? Pengine Mungu anataka uingie kwenye mafunga kabisa na maombi maalum. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye ukiamka tu naomba dakika moja unasema toka kwa jina la Yesu na umemaliza kazi. No, by the way, vitu ukionyeshwa kuna wakati unatakiwa uombe mpaka ujisikie moyoni kuna wepesi. Na unapokosa wepesi unaingia kwenye mafunga special kwa ajili ya kuzuia kile kitu. Mungu awabariki sana.